Ni Harith Othman Kusa Sanda na Hatu Ibn Mrivani saa 12 kwa saa za africa Mashariki asubuhi hiyo, na hapa ni Magungu katikati ya mji wa Korogwe, ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa kwanza 2023. Kufuatia kuibuka kwa wimbi la kukufurishana baina ya Waislamu na kufuatia kuibuka upya kwa fikra za kuwagawa Waislamu kwa mujibu wa madhehebu yao, Samahat Mufti al-Jumhuriya Dr. Abubakar Zubair bin Ali Ibn Mbwana amesema rasmi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linafuatilia kila kitu kinachosemwa na kila kitu kinachoendelea, lakini
Sisi kama baraza bado wakati wetu wa kusema, bado wakati wetu wa kusema. Nitoe wasia tuendelee kuwaelimisha watu. Mimi nina wasiwasi kwamba watu wa sampuli hii labda wana mpango wa kuvunja amani, na kama wana mpango wa kuvunja amani, lazima tuangalie nyuma kuna nani, lazima tuangalie nyuma kuna nani, lazima tuangalie nyuma kuna nani.
akiongea kwa masikitiko makubwa Samahat Mufti al-Jumhuriya kwenye hafla ya Zubairia iliyofanyika kijijini kwa Mdolwa wilayani Korogwe, Mheshimiwa Mufti amesema yote yanayozungumzwa na hoja zote zinazoletwa na wale wanaotaka kugawana na kuendeleza tofauti baina ya Waislamu usingeni ni mambo ambayo yamesemwa na kuandikwa tangu miaka mingi iliyopita, na baadhi ya ikhtilafu hizo zipo tangu uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo akasema si vyema hitilafu hizo na maneno hayo yakawa sababu ya kupanda mbegu za chuki, uhasama na utengano baina ya jamii ya Waislamu humu nchini Tanzania.
Kwa sisi kama BAKWATA tuendelee kuwa nasihi watu na kuwaelimisha watu, na mambo ya kielimu yana watu wanakaa kwa ajili ya kuzungumza mambo ya kielimu, sio kuzungumza zungumza tu bila utaratibu au kuwashambulia mashehe wa mikoa, kumshambulia mufti. Hakuna haja watu kuhangaika hangaika. Sisi tuko kwa ajili ya kuendesha dini, amani, utulivu, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri hapa kwamba Tanzania inahitaji amani, inahitaji uadilifu, inahitaji utulivu, si mtu kuleta element ambazo zinaonyesha kama zitakuvunja vunja amani. Amani. Tunazo hoja kubwa nyingi tu, hoja tunazo kubwa, lakini sitaki kusema maanake mimi na watu wanajua kusema. Sasa nataka Sheikh Abubakar Mufti aseme. Mufti naye anasema bwana. Mufti anasema katika jambo la mwisho, yani kauli yangu mimi ni ya mwisho, sio katika mambo haya mwanzo mwanzo.
Akizungumza mbele ya hadhira kubwa ikiongozwa na wajumbe wa Baraza la Ulama, mashekhe na masharifu kutoka nchi za jirani, lakini mashekhe wa mikoa na makatibu wa BAKWATA mikoa humu nchini, pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Tanga na baadhi ya mawaziri, alisema jukumu la Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni kuendelea kuwalea, kuwaongoza Waislamu wa Tanzania na kuwaweka pamoja. Akasema mashekhe wote na viongozi wote wa Kiislamu wajipime na kujiangalia kwamba ni lipi lengo lao katika yale wanayofanya, hususan wakati huu wanapoendelea kufanya mambo ambayo yanawagawa Waislamu. Waislamu ambao ni jamii ya watu wengi humu nchini, ambao kuwagawa ni sawasawa na kusababisha machafuko humu nchini.
Sasa mkitaka kuvunja vunja umoja huu ambao sisi tunautengeneza, si vizuri. Tujaribu kufikiri nini makusudio yetu, nini makusudio yetu. Tunaunga mkono au tunataka kuweka hali ya amani iwe nzuri? Hakuna kitu kikubwa Mwenyezi Mungu ameleta katika Qur'an maelezo mengi, afala taqilun, afala tafakkarun. Umeturudisha watu kuwa na kuitumia akili vizuri. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Kiongozi huo wa Waislamu humu nchini Dr. Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Ibn Mbwana amesema kwamba kwa muda mrefu tangu ameshika nafasi hiyo ya uongozi amefanya juhudi kubwa sana ili kuwaunganisha Waislamu ambao kwa miaka mingi tangu tumepata uhuru wamekuwa kwenye makundi mengi yanayohasimiana, na amefanikiwa sana kuhakikisha wote wanakaa pamoja.
Hivyo anashangaa mno kuona kuibuka kwa makundi ya watu humu nchini wakiwa wanatumia sauti kali na maneno mazito ambayo yanalenga kuvuruga, na akasema yeye kama kiongozi wa Waislamu ataendelea kuhakikisha Waislamu wanakuwa pamoja ili waendelee kujenga nchi yao wakiwa kwenye utulivu na amani, na huku wakimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wao.
BAKWATA ndio chombo kikuu cha kuendesha dini nchini hapa, na taasisi zote ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Haya tunayasema, na wanachama wetu hawana kadi. Kadi yao ni tamko la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Tayari ushakuwa mwanachama wa BAKWATA. Alafu ni vibaya sana mtu kusema sio BAKWATA, sio BAKWATA. Ukisema kwamba wewe sio BAKWATA, manake wewe sio Muislamu. Kwa sababu BAKWATA inasimamia Uislamu na wanachama wake ni kila aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Wasemaji wako vijana wangu hapa naweza kusema, lakini siku moja wakati anaudhiwa udhiwa Sheikh Ahmed Ayubu sema nitafungulia punda wangu mimi. Watu wakafasiri vibaya, oh, atakupiga watu majini. Sio kwa jini, atawaachia wanafunzi wake waanze kusema. Hawa hapa kuna Sheikh Ramadhan Mabruk.
Amesema hitilafu kubwa na ndogo baina ya Waislamu zimeanza siku nyingi, hata tabia ya kukufurishana na kusema hawa makafiri na hawa makafiri nazo zimeanza siku nyingi. Lakini jambo ambalo amesema ni vema lichungwe ni kwamba hizo ni fikra kongwe, lakini zisisababishe matatizo kwa sasa na kuifanya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ishughulishwe tena na Waislamu ambao tayari walishika nafasi yao ya kuongoza amani humu nchini. Akasema jambo ambalo pia inapaswa liangaliwe kwa makini ni kuona hawa viongozi wa hizi chokochoko na wale wanaochochea moto baina ya Waislamu ni wale wale ambao jana na juzi walikuwa wenzetu na walikuwa wenzao hawa hawa ambao wanawasema vibaya kwa sasa. Wakasema Watanzania kwa ujumla na Waislamu wanapaswa kuwa makini, na kila kiongozi kwa sekta na kwa kiwango chake anapaswa kuwa makini ili kuhakikisha jahazi linafika salama.
Tuendelee kuienzi amani na kuangalia njia nzuri kama alivyosema Sheikh Al-Hadi ya kuweza kufikisha ujumbe. Alafu mambo mabaya hayaigwi. Mtu akiwa mbaya wewe hutakiwi kuwa mbaya vile vile. Mtu akisema vibaya hutakiwi kusema vibaya.
Hivi karibuni kumekuwa na vikundi ambavyo vimekuwa na kauli tata na kauli zenye sura ya uchochezi ambavyo vinaendelea kuchochea na kuonyesha ikhtilafu zilizoko baina ya madhehebu kwa lengo la kujenga chuki baina ya Watanzania na baina ya Waislamu kwa ujumla wao, jambo ambalo limeendelea kutia mashaka. Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji al-Usongwi al-Ubayudi al-Urombowi al-Usaluwi al-Qadiri al-Azhari, wa shukran.